Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetoa amri ya zuio la muda mpaka maombi ya Mdee na wenzake yatakaposikilizwa na kuamriwa. Hivyo Halima Mdee na wenzake wataendelea kuwa bungeni kwa muda wote wa shauri hilo. Sasa kwa mpiga makofi.
Yuko wapi huyu?
Uko chama gani?
Huyu yuko wapi? No, mimi nasimamia utaratibu.
Uko chama gani? Uko chama gani?
Nilimwambia huyu. Huyu hayupo. Nilimwambia utaratibu.
Kwa hapa tuna chama gani?
Alisema chama hakiwezi kushindwa.
Sasa Seki, kwa ajili ya muda, amri hiyo imetolewa leo Juni 29 mbele ya Jaji Mustafa Ismail baada ya Chadema kuondoa mapingamizi ya awali dhidi ya ombi la kina Mdee ya zuio la muda, ambapo upande wa Mdee nao wameamua kuondoa pingamizi ambalo walikuwa wameliweka dhidi ya kiapo kinzani cha Chadema.
Ndio.
Unanielewa?
Yaani mapingamizi kwa mapingamizi yalitolewa.
Yes, afu wote wametoa, wameiachia mahakama. Sasa mahakama hiyo itaanza kusikiliza maombi ya msingi namba 27 2022 ya ridhaa ya kufungua rasmi shauri la kupinga Mdee na wenzake kuvuliwa wanachama wa Chadema, ambapo shauri hilo litaanza kusikilizwa Juni 30, yani kesho.
Kesho hiyo.
Kesho.
Menyu ya leo.